Umepoteza mwalimu katika hatua ambayo ilikuwa inatoa taswira kuelekea katika fainali. Una tathmini gani ya kimchezo na unazungumziaje hilo?
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama, lakini nadhani kila mmoja amejionea kwamba tumetoka katika mtindo wa aina gani, lakini mimi nasema yote kwa yote, nadhani nilisema awali kwamba wenzetu wa timu bora wamefanya usajili mzuri na bado wako kwenye mashindano ya kimataifa wako vizuri zaidi, lakini yote kwa yote nasema mimi nawapongeza vijana wangu kwamba tumepambana, nadhani matokeo ndio kama hivyo, tumefunga goli moja.
Mechi inapokuja Geita na Yanga inakuwa ni mechi nzuri kweli kweli kwa mashabiki, viongozi na hata watu wote huwa hawafikiri kirahisi rahisi kwamba magoli yanaweza kuwa. Nini huwa unakuja nacho Baba Isaya?
Ya nadhani nilisema mapema kwamba tumejaribu kufanya masahisho. Nadhani mechi iliyopita ya ligi tulifanya goli 3-1. Mechi hii tulijiandaa toka Geita tukafanya masahisho ambayo yalikuwa yamejitokeza katika mchezo wa kwanza. Nadhani leo vijana wangu wamelifanyia kazi, ingawa wamefanya mistake moja ambayo wamerudia ya mechi iliyopita ikakosi goal, lakini nasema kwamba vijana wangu wamepambana na hatimaye tumeweza kutolewa kwa goli moja, lakini nasema wamepambana, lakini tatizo kubwa nadhani baada ya kubaki wachache mchezaji wangu mmoja kutolewa, nadhani uliona baada ya mechi imekwisha, nimejikuwa naongea mwamuzi pale, nampongeza mwamuzi, kazi nzuri amefanya, lakini ile kadi nyekundu aliyompa mchezaji wangu alikuwa na uwezo kumuonya kwa mdomo, wakati akijua already tayari ana yellow card. Wakati ile rafu haikuwa tackle ambayo ilikuwa ni mbaya kiasi kwamba atoe kadi, lakini yote kwa yote nasema ndio hivyo, mwamuzi ameshaamua. Baada ya kubakia pungufu, nadhani imetoa athari kwa kiasi kikubwa sana, pattern yote ikavurugika, nadhani wote mmeona, lakini nawapongeza vijana wangu kwamba wamepambana kadri ya uwezo wao.
Ila haufaulu Baba Isaya. Haufaulu, unakuja vizuri dakika 90 za moto kweli kweli, lakini mwisho wa siku wanashinda wapinzani wako.
Yeah.
Wapi unakwama?
Ya mimi naamini kama pengine ingekuwa tumetimia, kama tuko sawa, nadhani bado nguvu ingekuwa iko sawa, lakini nguvu baada ya kutoka mchezaji wetu mmoja nguvu ikapungua, lakini bado tuliendelea kushambulia. Nadhani umeona hata dakika za mwisho tunapata fouls nyingi, lakini bado tukaweza kuzitumia vizuri. Basi tu ni moja ya mchezo, basi tuache kama ilivyo.
Dakika moja kabla ya kadi nyekundu ulifanya mabadiliko ya kuingiza mshambuliaji, kwa maana kwamba ukawa na washambuliaji wawili, lakini muda mchache uliokuja ukapewa kadi nyekundu mchezaji wako. Mipango ilivurugikaje? Maanake tuliona ulichelewa pia kufanya mabadiliko ya kuweza kuziba lile pengo.
Nadhani goli imefungwa wakati baada ya kubaki nusu, lakini kama nilivyosema kwamba kipindi cha pili tulimuingiza Dani pale, kunakuwa na striker ambao wawili, lakini mmoja anakuwa anashuka chini. Lakini yote kwa yote hapo ndio kama unavyosema, muda sio mrefu mwamuzi akatoa yellow card, red card ambayo haikuwa ambayo inaleta maana sana kutokana na ile rafu ambayo imechezwa. Kwa hiyo hapo mfumo wote ulibadilika na ukaharibika, lakini baadaye tena tuka balance team. Nadhani uliona tulifanya substitution zingine, tukaingiza wachezaji wengine, tukabadilisha mfumo. Nadhani game ikawa tumeikamata kama kawaida.
Asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.